E bwana, baada ya siku ya jana kufanyika kwa tamasha kubwa la Bongo Flava pale Mlimani City, tunafahamu kuna wasanii wengi walifanya balaa zito kweli kweli, lakini watu walikuwa wanasubiria kitu gani ambacho atakifanya msanii Dudu Baya. Kama uliweza kuona, kuna performance mbalimbali zilizofanywa na kina Dully Sykes, akina Sir Nature Kiroboto, wote wameweza kuua. Watu wakawa wanasubiria kwamba Dudu Baya atafanya kitu gani, na vile ambavyo watu walivyokuwa wanawaza ndo kitu ambacho kilichoweza kutokea. Dudu Baya alizungumza maneno ambayo media mbalimbali zilizima, na hapo ndiyo show ya festival hiyo ilivyokuja kutamatika. Ila sasa hivi ninavyozungumza na wewe, watu wakawa wanazungumza kwamba tunasubiri tamko, kitu gani ambacho atakizungumza Dudu Baya. Dudu Baya anasema kwamba yeye kwenye kile ambacho amekifanya alikuwa yani alikusudia na haombi msamaha kwa mtu yoyote ile. Kwa hiyo moja kwa moja inaleta picha ya kwamba kile ambacho alikifanya yeye alitaka kufikisha ujumbe. Jambo kubwa ambalo anasema kwamba yeye huwa anapata show nyingi huko Ulaya, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa inaminyia kwa kusema kwamba yeye hapaswi kupewa show hizo. Lakini pia aliweza kusema kwamba hata kwenye hiki ambacho yeye amekifanya kuna media mbalimbali walikuwa wanasema mkateni Dudu Baya, mkateni Dudu Baya. Kwa hiyo yeye moja kwa moja akaamua kufanya makusudi kutoa maneno yale ambayo aliweza kuyazungumza. Msikilize hapa namna ambavyo amezungumza Dudu Baya kupitia video yake na yeye ambaye aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu hapa Dudu Baya.
Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi hii. Kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana, napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na huo umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba sasa hivi wanawake wanawafira wanaume. Hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha, si TV, si Azam, siombi msamaha, si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment. Nina uwezo wa kuandaa show zangu kama nina uwezo wa kuandaa show zangu Tabora. Kwa hiyo siwezi kuwa mnyonge, unatembea kwenye tamasha alafu wanaotangaza hilo tamasha ni maadui zako. Mpaka kwenye chumba ambacho nililala jana nimekuta reception, kuna mtu, mimi niko Mlimani City, aliingia chumbani kwangu. You better watch your back, homie. This is Mambas 24. Kwa hiyo pale sio keupe. Niliwataarifu waandaji mapema kwamba sijui kama mnaenda Mwanza, sitaki. Nafikiri mmenielewa vizuri wa Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki watoto wa Tanzania wawe salama. Hatutaki ushoga. Mambas 24. We live your life. You better watch your back. Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi hii. Kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha.
Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana. Napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na huo umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba sasa hivi wanawake wanawafira wanaume. Hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV, si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment. Nina uwezo wa kuandaa show zangu kama nina uwezo wa kuandaa show zangu Tabora. Kwa hiyo siwezi kuwa mnyonge, unatembea kwenye tamasha alafu wanaotangaza hilo tamasha ni maadui zako. Mpaka kwenye chumba ambacho nililala jana nimekuta reception, kuna mtu, mimi niko Mlimani City, aliingia chumbani kwangu. You better watch your back, homie. This is Mambas 24. Kwa hiyo pale sio keupe. Niliwataarifu waandaji mapema kwamba sijui kama mnaenda Mwanza, sitaki. Nafikiri mmenielewa vizuri wa Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki watoto wa Tanzania wawe salama. Hatutaki ushoga Mambas 24. We live your life. You better watch your back.